Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya mastaa wakubwa tu hapa Bongo, ambaye huyu hapa si mwingine bali ni LAVALAVA, star kutokea katika lebo ya WCB. Naweza kusema kwamba amefuata nyayo za mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alikuwepo katika mapenzi mazito sana na bibi Kajala Masanja kwa muda mrefu kidogo, lakini kutokana na zile issue ambazo walivyokuwa pamoja, kulikuwa kuna drama ambazo zinaendelea na drama zao zilikuwa hazijifichi, walikuwa wanaziweka online, yani katika mitandao ya kijamii tulikuwa tukiziona live, yani kila kitu kinacho happen Harmonize alikuwa anakiweka mitandaoni, kila mtu ajue nini kime happen. Kwa mfano, kuna siku kama unakumbuka vizuri, kipindi Harmonize yuko na Kajala alishawahi kuposti usiku wa manane kwamba amefikishwa mbali na vitu vingine kama hivyo na kumsifia sana Kajala, na aliweka posti ya Kajala siku ile usiku ule kutokana na vitu ambavyo Kajala amemfanyia kwa usiku huo. Sasa the same thing vime happen kwa upande wa LAVALAVA, msanii kutoka lebo ya WCB, lakini yeye amefanya vitu kidogo vina tofauti. Yeye bwana, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kama wiki moja hivi iliyopita, ni kwamba LAVALAVA bwana, kulikuwa kuna tetesi ambazo aliposti Juma Lokole akidai kwamba LAVALAVA bwana yuko katika mahaba mazito au katika mapenzi mazito na Lulu Diva. Sasa katika mapenzi yao ni kwamba baada ya siku zinavyozidi kwenda, mwisho wa siku tukakuta mambo yamekuwa yametaradadi, lakini baada ya muda kidogo tukaona kama vile mambo yamekuwa kimya. Lakini sasa LAVALAVA ameamua kuweka vitu hewani, kama vile alivyofanyaga Harmonize. Ni kwamba LAVALAVA ameweka vitu hewani, yani amekupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti publicly. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii huwaga wanaposti sana kuhusiana na kazi na vitu ambavyo wanavyovifanya, lakini wengi, baadhi ya wasanii ndo kama hivyo, sometimes huwaga wanatumia mitandao yao ya kijamii kuposti vitu vyao personal kama hivi. So LAVALAVA ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa. Lulu kiukweli, acha ifike mahali mtu aweke wazi penzi kikohozi, halijifichi na kupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako, hakuna jinsi, inaenda wiki sasa hatuelewani, naumia, binadamu tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu, samahani sana, narudia tena, samahani, nisamehe mwenzako please. Akaweka pale emoji za kuwa heartbreak, akaweka emoji pale ya kusikitika na matone tone kama ya maji hivi, nadhani alikuwa akimaanisha kwamba ni machozi. So baada ya hayo yote kuhappen bwana, ni kwamba tumeshangazwa kidogo kuona LAVALAVA amefanya vitu kama hivi. Ni vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana hawakutegemea kwamba mtu mzima Lava Boy anaweza akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ni latest post ambayo ameiweka LAVALAVA hivi karibuni tu. Ni post ambayo ameiposti muda mfupi tu kama masaa matatu yaliyopita, nikaona nidondoke nayo moja kwa moja. Sasa vitu ambavyo vimehappen bwana, ma comment kwanza ambayo yamewekwa kwa LAVALAVA hapa, watu wengi sana wamekuja wakaona kama vile ni kiki, jamaa anatafuta publicity au labda kuna ngoma wanataka kutoa, kwa hiyo wanaandaa mazingira. Kama hapa Nick amesema kwamba wewe ni fuala, hiyo ni kiki, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu hapa anaitwa Adi Hoot amesema kwamba bwana, mbona unatuletea maigizo, ndo aina mpya ya kiki hiyo au vipi? Huyu hapa anaitwa Shebi Genius amesema kwamba mapenzi mchezo, pendwa wewe, mashabiki wengi. Huyu hapa mwingine pendwa wenye mashabiki wengi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba we naye kila siku wewe tu unaumizwaga. Huyu amesema hivyo. So kila mtu ameshangazwa sana kuona hivi, na wengine wamedai kwamba huyu jamaa anatafuta kiki. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, unahisi kwamba nini hapa kimehappen? Naona kama vile design kama LAVALAVA anafuata nyayo za Konde Boy. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya update zaidi.